Mwanamke tunapozungumzia swala la mmomonyoko wa maadili. Lakini jambo la pili sasa ni kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye kiwango cha aibu kwake ni kidogo. Mwanamke ukifuatilia katika yale mambo ambayo kwa kawaida yangeweza kuleta aibu au yangeweza kufedhehesha, mwanamke anaweza kuyafanya in public, alafu isiwe shida sana kwake. Nitakupa mfano. Unaweza ukatembea barabarani ukakutana na mwanamke ambaye amevaa nguo ambayo kwa kawaida haijamstiri katika zile sehemu ambazo pengine zilitakiwa kustiriwa zaidi, lakini mwanamke huyo huyo akawa amefunika nywele zake ili zisipate vumbi, lakini mapaja yako nje. Kwa kawaida kichwani ni eneo ambalo hata likionekana inaweza isiwe ni aibu, lakini mapaja mwanamke akionekana ni aibu. Hicho ni kitu ambacho unaweza ukakiona